Wa Television Tumaini, karibu katika kipindi maalum cha Kwaresma na Nyumba Aminifu. Familia bora Basi niko na wananyumba aminifu, utakuwa nami Pasco Maziku,
katika nyumba aminifu. Gordon Rwenyagira,
Melan Maziku.
Basi moja kwa moja tuanze kwa sala.
Kwa jina la Baba Roho Mtakatifu.
na la Mwana na
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Amina. Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Karibu mtazamaji, baada ya sala hiyo nikukumbushe tu uko katika kipindi maalum cha Kwaresma na Nyumba Aminifu. Kipindi cha Kwaresma, mateso yako e Yesu,
mateso yako ewe Yesu yametokana na dhambi, yametokana na dhambi zetu sisi wanadamu. Mateso yako ewe Yesu yametokana na dhambi, yametokana na dhambi zetu sisi wanadamu.
Mtazamaji wa Television Tumaini, baada ya kusikia huo wimbo, nikidokeza kwamba bado tuko katika kipindi cha mfungo, kipindi cha Kwaresma, siku 40. Kumbuka toka Jumatano ya Majivu tulikumbushwa mimi na wewe ni mavumbi na mavumbini
tutarudi.
Sasa tuko juma la tano. Hivi ni nini ambacho unakipenda sana ambacho ni dhambi umekiacha? Maana dhambi tunazitenda, lakini kipindi hiki tunaambiwa zile dhambi ambazo unaziona kabisa ni kipaumbele chako, yani hizo ndo unazipenda, yani kwamba hizi dhambi inawezekana hata kila siku unazitenda. Sasa hizo ni zipi ambazo umeamua umeziacha kabisa sasa hivi hata ukifa leo unaweza Mungu akakupongeza kwamba kweli hizi zilikuwa zimekithiri?
Ni kweli, sababu tayari juma la tano tunatakiwa tuwe tumeshaona tumepiga hatua Sasa tukiangalia ile tathmini yetu, je, uko pale pale?
kabisa, lazima. tunafanya tathmini,
Kuna hatua umeongeza, kuna vitu ambavyo umeshajaribu kuweza kuanza kujinyima, hujachelewa.
Hujachelewa.
Hujachelewa. Na leo basi unaona kabisa tunaambiwa tuwe wa kweli zaidi.
Tuwe wa kweli.
Tuwe wa kweli. Kwa kama bado ninapiga hatua niongeze mwendo, kama najihisi bado sijaweka hata hatua moja, basi jitahidi kuweka hatua, bado tuna nafasi kwa Mungu, bado hatujachelewa.
Juma la nne, mtazamaji, tulikuwa tumeona juu ya maisha haya, tukasema kumbe tuna nafasi ya kuungama, nafasi ya maondoleo ya dhambi. Tuliona hadithi, tuliona simulizi ambalo ni tuseme sio hadithi, ni jambo la kweli la mwana mpotevu ambaye aliamua kumrudia baba yake. Aliamua kurudi kwa baba. Kwa hiyo tukaona hatua mbalimbali za maungamo kwamba ili mtu uweze kurudi kwa baba, uweze kuongoka, kumrudia kweli Mungu, kuna hatua kama tano. Kwa hiyo tuliona mtu anahitaji kuona ubaya wa dhambi, kuzijuta, kuona ubaya wa dhambi. Hatua ya pili, kuamua kuziacha. Mwana mpotevu aliamua kuondoka kwenye dhambi, akasema sasa nitaondoka, tarudi kwa baba. Lakini hatua ya tatu tukasema kuna haja pia kumwomba Mungu Roho Mtakatifu akujalie nguvu na ujasiri wa kuamua kweli Kuwakiri na kuwasamehe wengine, kwa sababu hatua ya nne inakudai uwe mwepesi wa kuwasamehe wengine. Kwa hiyo basi lazima kuwasamehe wengine ili na wewe unapoenda umuombe Mungu akusamehe, lakini na wewe ukumbuke kwamba kuna ambao walikuwa wamekukosea. Tukasoma Injili ya Luka sura ya 6:36 kwamba iweni na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Lakini mwinjili Mathayo sura ya 18:21 tukaona pia kwamba tunatakiwa kusamehe maisha yetu yote kadiri ya sisi wenyewe tunavyotamani tuweze kusamehewa makosa yetu. Kwa hiyo huhitaji kuhesabu kwamba nimemsamehe mara tatu basi. Mtume Petro aliuliza nisamehe hata mara saba. Yesu akamwambia hata saba mara 70. Kwa hiyo tuliona hili kwamba ni muhimu sana kuwasamehe wengine ili na sisi tuweze kusamehewa, lakini ni vizuri kukiri waziwazi makosa yetu. Mzaburi sura ya 32 aya ya kwanza hadi ya 11 kwamba nikikiri waziwazi dhambi zangu, Mungu atusamehe, yuko tayari kutupokea na kutukumbatia kama mwana mpotevu tunaporudi kwake. Lakini Jumapili hii ya tano, nianze kwako kaka Gordon. Jumapili hii ya tano tunaanza kuona simulizi la watu wanasema uongo, mambo ya kubambikiziana kesi. Kumbuka kipindi hiki hata Yesu sasa anaanza kuwa hataki sana kujitokeza kwa Wayahudi kwa sababu wameshasema tunamuua. Kwa sababu ameshasema yeye ni mwana wa Mungu na huyu tumetangaziwa kule, tunaona anafanya mambo mengi ya ajabu.
Tunamuua.
Unaona, anaponya watu, anaponya wale, amemponya yule binti wa diwani. Sasa anasema huyu ni Mungu, sasa huyu ni wa kumuua kwa sababu atatuletea, atachota hawa watu wote watamfuata, wakati sisi tunaona hatutaki huu ukweli.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo walikuwa hawautaki ukweli.
Ni kweli tunaona kadri ya Injili ya Yohani sura ya 8 wakati wamempelekea Yesu yule mwanamke na walikuwa wanataka wamuue, wawe kwa mawe. Lakini tunaona jinsi gani sisi binadamu ambavyo tuko rahisi kuwanyoshea wengine vidole na rahisi kuwahukumu wengine badala ya kuwapa nafasi ya kuweza kubadilika, kama ambavyo nilishasema kwenye kipindi.
Tena wengine tunafikiri amri ni kwa ajili ya wale. Sio.
Tuangalie nafsi zetu.
Lakini tunajaribu kuangalia huyu Kristu alivyotumia ile hekima yake ya kimungu akiwa anachora chini, kila mtu ajaribu kujitafakari. Baadaye akabaki peke yake yule mwanamke, anamuuliza waliokuleta hapa wako wapi?
Wako wapi?
Akasema hawapo. Basi akasema hata na mimi sitakuhukumu chochote, kwa hiyo nenda utende yaliyo mema.
Sitakuhukumu.
Kwa hiyo tunajaribu kuangalia nafasi ya Mungu anatuonyesha nini katika sisi ambao tunapenda kuhukumu wengine. Unajua ilikuwa ni mila na desturi zao. Wewe mwanamke umezini, unapigwa mawe, unauawa. Na lakini tunaiona na Yosefu alicheza vizuri. Yosefu ule ukimya wake, hata Mama Maria kwa kipindi kile, ina maana angemtamka kwamba huyu ni mjamzito, angeuawa.
Angeweza kuuawa kwa sababu sheria iko pale pale, sheria msumeno.
Kwa hapo ndo sheria iko pale pale pale. Sasa hapo ndo unaona Yosefu alicheza ubaba wake. Alikuwa ni mwepesi wa kusamehe. Amekuwa mfano mzuri wa kusamehe kwa sababu pale aliona hapana, huyu ni mwache kwa siri kwa sababu ningetamka tu hapa kifo. Sasa kwenye hii Injili ya Yohani ndo tunakumbushwa tena kwamba tusiwe
Wa kunyoshea wengine.
wepesi wa kunyoshea wengine vidole.
Merania.
Ni kweli tunaambiwa tusiwe wepesi wa kunyoshea wengine vidole, kwa sababu yawezekana namnyoshea mtu kidole, lakini mimi ni dhaifu zaidi yake yeye, au ni mdhambi kuliko yeye. Kwa hiyo tunachopaswa sasa hivi, hasa kwa kipindi hili, juma hili la tano, ukweli wa nafsi zetu tuutambue, tuutafute, ili tuweze kuyaweza yote katika yale tunayoyatamani, tuweze kujisafisha kwa urahisi. Lakini tukiwa na uongo ndani mwetu, hatuwezi kujitafiti na hatuwezi kuwa na ule ukweli tunaoutamani. Kwa sababu yawezekana ninautamani ukweli, lakini nautamani mbele ya macho ya watu tu. Ni sawasawa na wanandoa ambao wanatembea wawili au wanaonekana nje kwa macho kama hawa wanapendana, lakini kumbe wanaporudi ndani maisha ni ya moto.
Wana mazongezonge yao.
Yaani ni ile mama anakwambia, mimi unajua mimi humu ndani naishi tu kwa ajili ya wanangu, lakini isingalikuwa wanangu, ni siku nyingi sana ningekuwa nimesharudi kwetu, au ni siku nyingi sana ningekuwa nimeshatafuta njia ya maisha yangu mengine.
Ana maumivu.
Ndiyo, lakini tuonyeshe ule ukweli wa moyoni, tuonyeshe ule ukweli wa uhalisia wa maisha tunayoishi.
Mengi.
Na katika kuonyesha uhalisia wa maisha tunayoyaishi, kuyafanya yawe mazuri, ndipo hapo hata sisi wenyewe tunajiongezea baraka. Ndipo hapo hata sisi tunaleta chachu kwa wengine. Mara nyingi kwenye nyumba aminifu huwa tunasema kwamba yale mabadiliko ambayo tunayatamani yawe kwa wanandoa wengi yanatusaidia hata sisi katika familia zetu. Ni watoto kwenda kuwa watawa au mapadri wazuri, wanatokana na familia zetu. Kama sisi tukiwa na ule ukweli wa uongo, yani tukiwa na ukweli lakini nje,
Tukiwa na maisha ya uongo ya ubabaishaji.
tukiwa na ukweli wa nje lakini moyoni hatuko wa kweli. Uzao au tunasema familia ile bwana iko vipi, mbona kuna mambo haya na yale, sijui huko kwao alikuwaje. Hiyo alikuwaje huko kwao, yawezekana ni malezi. Kwa hiyo mtoto anayaishi yale ambayo ametoka nayo kwao, mengine ndio kuna mengine ataenda kujifunza kwenye jamii aliyokulia, lakini maisha ya ndani yalikuwaje? Kwa hiyo ndoa nyingine, changamoto nyingine mwingine amezitoa ndani, au tunawafanya wengine wanaogopa hata kuingia kwenye ndoa kwa sababu ya kuona migogoro ya familia tulionayo ndani.
Katika familia zao.
Anaona kumbe nikiingia kwenye ndoa bwana ni ngumi kila siku. Au mwanamke anaona mimi nikiolewa nitaenda kunyanyasika kulingana na maisha anayoyaona ndani ya familia zetu. Kwa hiyo tunachokiishi kiwe cha kweli, tunachokiishi kiweze kuwasaidia wengine, tunachokiishi kiweze kuonyesha wengine yale yaliyo matendo na wengine waweze kuyatamani yale tunayoishi. Tuishi ukweli ili iweze kuwa msaada kwa wengine.
Mtazamaji wa Television Tumaini, tunaambiwa tuishi ukweli ili tuwe msaada kwa watu wengine. Melania amenikumbusha tulipo yatafakari majivu kipindi kile, ile Jumatano ya majivu, tulitafakari tukasema ilifika kipindi, kwa mfano karne ya 6, mwaka 600, Gregory Mkuu ndio aliamua kupitisha rasmi kwa mfano ile Jumatano ya majivu ndio mwanzo wa Karesma. Sasa ilifika karne ya 8 mwaka 800, ilifika mahali majivu wakawa wanapakwa wale wa dhambi kweli kweli. Yaani mtu ambaye ni mdhambi aliyebobea, alishindikana, aliyepinda, huyo ndo apakwe majivu ili watu
Ndio anapakwa majivu.
Yaani ni alama.
wamuone vizuri.
Sasa hayo majivu yalikuwa yanafananaje ambayo hayatoki? Sababu si ukipakwa majivu siku moja.
Yaani unapaka, unaweza kujikuta wewe unabidi ushinde, kwa sababu tunakumbuka kwa mfano wale wa Ninawi, Ninawi ile Yona sura ya 2 na ya 3, kwamba waliamua kaanza kujifunika magunia, jipaka majivu kwamba mimi sasa mimi si kitu, mimi ni mdhambi kabisa, yani hata sistahili, unaona.
Ndio. Yona. Ndio. Ndio.
Sasa wakasema karne ya 8 wakasema sasa wao wanapakwa wale wadhambi waliobobea ambao yani wamepinda wakapinda kweli, yani sema sasa huyu ili akipita utasema huyo ndo mdhambi kweli kweli huyu.
Ilikuwa ni kunyoshiana vidole.
Kunyoshana vidole. Sasa karne ya 11 ndio hii tunaitafakari. Mwaka tuseme mwaka 1100, karne ya 11, wakagundua kwamba hii sio sawa sawa. Tunaposema wapakwe mafuta wale waonekana ni wadhambi. Waraka wa kwanza wa Yohani sura ya kwanza aya kwanza hadi ya 8 anasema sisi wote ni wadhambi, sisi wote ni dhaifu, hakuna aliye mkamilifu, na anayesema hana dhambi
Muongo.
Anajidanganya.
ni mwongo, anajidanganya mwenyewe, anafanya hata na Mungu mwongo.
Anajidanganya. Muongo.
Sasa akasema kwa hiyo ikaanza karne ya 11, wote kama ni majivu tupakwe wote, kwa sababu sisi wote ni mavumbi na mavumbini tutarudi, na sisi wote ni wadhambi.
Ndio, wote. Mtarudi.
Kwa hiyo ndio ikaanzia hapo sasa wote kwa tunapakwa majivu. Sasa
Nitapenda nije nifuatilie nijue nani alikuwa anapakwa na nani alikuwa hapakwi.
alikuwa anasema zile dhambi kubwa kubwa kama si wazinzi, wale wauaji, wale waasi, sijui na nini.
Nijifunze.
Yaani walikuwa wanaziorodhesha kwamba hizi, anasema yule, kumbe kuna dhambi za uongo.
Ndio.
Tumeiona mwinjili Yohani sura ya 8 aya ya kwanza hadi ya 11. Lakini tunaona pia ukirudi nyuma utamsikia Danieli. Danieli sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 62. Kulikuwa na ushuhuda wa uongo wa hivyo hivyo kwa mke wa Joakimu. Mke wa Joakimu alikuwa ameenda bustanini, ilikuwa ni kawaida, wanaenda naoga, kwa hiyo anaenda na wajakazi, anaenda naoga vizuri na nini na nini na anatoka.
Yes.
Sasa kulikuwa na wazee. Wale wazee acha kabisa.
Wazee wale noma.
Wale wazee wanatuaibisha kidogo. Unaona? Wale wazee wazee walikuwa na tabia ya kuweza kuwakamata kinguvu. Kwa nini wanamtisha?
Mwanamke mzuri nini, wanamwambia kwa sababu ya sheria gani? Sheria ya Kiyahudi. Kulikuwa na sheria mbaya kabisa ya Kiyahudi hii ya kuzini hii, kwamba kwanza walijiwekea kuzini na Myahudi ndo dhambi, kwamba ukizini na mwanamke mwingine mwingine sio mbaya.
Ndio.
Kwa hiyo walipunguzia makali wanaume kujipa kanafasi. Alafu kuzini labda na mwanamke mjane au na aliyeachika, wakajiwekea kupunguza makali kwamba hii sio mbaya. Unaona? Kwa hiyo sasa kutokana na hali hiyo wakajua kabisa kwamba na mwanaume alikuwa hafuatiliwi sana.
Unajua, ndio maana Pasco, kuna kipindi Yesu akawa wanajaribu kumuuliza kwa nini mitume wako hawatawazi? Akawa anajaribu kusema kuosha vikombe kwa nje wakati roho zetu ni chafu.
Chafu.
Yaani nikiangalia vitu vingi ambavyo ilikuwa ni kama kujionyesha kwa nje kwamba ni salama, lakini ndani hatupo. Lakini sisi tafakari kubwa inayotuongoza hapa ni mioyo yetu. Tuwe wa kweli na nafsi zetu ziwe kweli zinamtumainia Mungu. Kwa hiyo tuwe wasafi na kwenye mioyo yetu. Isiwe kama wale tunaosafisha vikombe nje vionekane visafi, lakini ndani.
Melania, uliongea suala la kuwanyoshea wengine vidole. Hali halisi ya sasa ikoje?
Hali halisi ya sasa ndicho tunachokiishi. Wengi wetu tunaona dhambi za wengine, lakini za kwangu mimi mwenyewe sizioni. Kwa hiyo tunapaswa kuangalia ya kwetu kwanza. Unaambiwa nianze na mimi kuangalia mimi kabla hujatoa boriti kwa mwingine.
Kabla hujatoa boriti ya mwingine.
Nikijua kujitafiti mimi, nitajisaidia kwanza mimi ili niweze kumsaidia na yule ninayemnyoshea kidole. Ndio hali kadhalika na hata mambo mengine tunayoangalia hata kwenye kiimani. Tunayumba kwa kutokuweza kusimamia ukweli. Juma lililopita tuliweza kuona kwamba wengi wetu tunaenda hata nje ya imani. Yote hayo ni maanguko, yote hayo ni majaribu, lakini au yote hayo ni kupotea. Lakini hata hii katika kusimamia ukweli, tukijua namna gani ya kusimamia imani Katoliki, ina maana unasimamia ukweli katika unachokiamini, katika kile unachokijua, ili uimara wako wa kile unachokijua, hata atakapokuja mwingine kukuyumbisha, utajua mimi imani yangu ikoje na inatakaje. Majaribu najua yapo, yasiweze kuniyumbisha, nisimamie ukweli na majaribu yangu, lakini niweze kujua imani yangu inaniongoza vipi.
Hiyo ni nafasi ambayo wewe na mimi mtazamaji wa Television Tumaini tunapewa.
Mwishoni kwa.
Inawezekana kabisa mpaka tuko sasa juma la tano. Si ajabu hujawahi kufunga, husali, njia ya msalaba huendi, wewe matendo ya huruma hufanyi, yani wewe upo tu na unafikiri mambo yako yanaenda tu vizuri. Inawezekana Mungu anakuvumilia tu, kama zile ngano kaka Gordon ametuambia, kama ule mtini, anakupa nafasi. Kwa hiyo ukiisikia sauti hii leo, Zaburi ya 95 aya ya kwanza hadi ya 6, mkisikia sauti, si ndio?
Ndio.
Usifanye mgumu. Ibrania 3:7, usifanye moyo mgumu ukaamua kukakamaa. Hakika tunaona kabisa mtazamaji wa Television Tumaini, Yesu kipindi hiki Dominika Jumapili hii ya tano ya Kwaresma, Yesu ameacha kuwa anajitokeza sana kwa Wayahudi. Ataenda kwa Galilaya, wapi, hata miujiza mingine, amemponya yule mtoto wa diwani, ameenda kumponya hata yule aliyekuwa amepooza pale kwenye lile birika na nini, kwamba anafanya hayo, lakini anayafanya si waziwazi kwa Yahudi, kwa sababu Yahudi wameshaahidi kumuua. Umeona eh? Kwa hiyo mtu anayekuwa katika ukweli, wanasema ukweli unauma.
Utaweka
Unauma.
Kwa hiyo Yesu alikuwa anawaambia ukweli, na ndio kazi ya nabii. Nabii anawaambia watu ukweli, haogopi. Na ndio maana hata alipotokea pale kageuka sura, tumeona aliwaona Elia, kamuona Musa, wakiwakilisha manabii. Hawa wakina Elia walikuwa ni watu wanaoambia watu ukweli. Sasa Yesu ndo nabii mkuu, anawaambia watu ukweli, amewaambia Mafarisayo, amewaambia Wayahudi, amewaambia watu wote ukweli, wakawa wanaukataa ukweli. Kwa hiyo sababu ya kutaka kumuua ilikuwa ni kwa sababu anasema ukweli, kwa sababu ukweli unauma. Badala ya kupokea ukweli uone mtu ananisaidia. Kwa hiyo walifanya hivyo hivyo. Tumuombe Mungu labda sekunde mbili mbili, kwa sababu naona muda umeshatutupa sana mkono, tuweze kufunga kipindi, lakini usiende mbali mtazamaji, kipindi kijacho tutakuja kuona katika juma lijalo tutakuja kuona, tutaingia juma la mateso.
Unaona, juma la matawi. Lakini haya yote tutaendelea kuyatafakari hapa hapa television ya Tumaini, labda dakika moja moja, alafu baadaye tu.
Mimi katika hili la ukweli nimependa sana unyenyekevu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na kusudi akamilishe lile lengo la Mungu, tunaona jinsi gani alikuwa anawakwepa. Sio kwamba alikuwa anawaogopa na sio kwamba asingeweza kuamudu, Saa yake ilikuwa bado.
Saa yake ilikuwa bado.
Hicho ndio cha msingi. Kwa hiyo na sisi tunafundishwa kama wanafamilia walei kwamba na sisi tukienenda kwenye unyenyekevu na katika utulivu, tukishirikishana vizuri, basi ni rahisi katika kuokoa roho nyingi.
Lakini pia katika kusimamia ukweli itatusaidia, hasa tukiangalia kwenye mazingira ya sasa hivi. Kuna mauaji mengi ndani ya jamii zetu, kuna ubaguzi mwingi ndani ya jamii zetu. Tukiweza kusimamia ukweli, utaweza kusawazisha mambo yote na kuweza kupatikana kwa haki, amani na kujuana kila mtu, kutunzana na kupeana heshima kila mmoja kwa nafasi yake.
Yesu anasema mimi nimewaambia ukweli hamkuamini, nimewaambia ukweli hamkusadiki, mnafuata mambo yenu ya uongo. Kwa hiyo aya ya 44 anasema ninyi, Yesu anathubutu kuambia ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, kwa sababu Ibilisi hajawahi kusema kweli na anasema uongo na ni muuaji toka zamani. Kwa hiyo ni Ibilisi ndio anasababishia haya mauaji kwa sababu ya uongo. Hatutaki kusimama kwenye ile kweli, na hivyo tukisimama kwenye ile kweli tutatenda haki. Lakini kama tunataka uongo uongo, kupitisha pitisha vitu vya uongo uongo, tutakuwa tunatoa nafasi ya kutenda dhambi. Mtazamaji, basi sisi hapo kwa kweli hatuwezi kugombana na muda kwa kweli umeshatutupa mkono, lakini haya yote tumeyatafakari siku ya leo, tuone kwamba tuwe watu wa kusema kweli, tusiwahukumu watu wengine, na katika ukweli tutatenda yaliyo ya haki, na katika haki tutaleta amani na furaha. Basi tumalizie, ulikuwa nami Pasco Maziku,
Gordon Rwenyagira,
Melanie Maziku.
Basi utatufungia kwa sala, lakini hebu wimbo mmoja wa Kwaresma.
Mateso yako ewe Yesu yametokana na dhambi, yametokana na dhambi zetu sisi wanadamu. Mateso yako ewe Yesu yametokana na dhambi, yametokana na dhambi zetu sisi wanadamu. Tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu mwenye baraka. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Asante sana mtazamaji wa Television Tumaini. Basi mwisho wa kipindi ni mwanzo wa kipindi kingine. Usiondoke, usiache kuitazama televisheni yako pendwa kabisa, Television Tumaini. Lakini kumbuka ulikuwa na kipindi maalum cha Kwaresma na Nyumba Aminifu. Familia bora
katika nyumba aminifu, familia bora.
katika nyumba aminifu,
Huruma yake Mungu anatutaka tumkaribie.